Ukiachana na majonzi ambayo timu ya Yanga imeyapata siku ya jana, lakini pia msanii Harmonize alitangaza kama ikitokea Yanga ikashinda basi ataachia track list, yani nyimbo ambazo zinapatikana kwenye albamu yake mpya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story ameamua kushare na sisi ujumbe hapa, kwenda kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa mashabiki zake ambao walikuwa wanategemea kuipata albamu hiyo, haswa kwenye upande wa track list na kujua ni msanii gani yuko ndani ya album, lakini pia nyimbo ambazo zitapatikana kwenye album hiyo zinaitwaje. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake ameweka ujumbe hapa akisema hivi, what a sad night, afu akaweka emoji ya mpira na kuendelea hivi, no album track list, mkiwa mnacheka mwe mnakumbuka hasira zetu tunazimaliza wapi, msijisahaulishe, daima mbele nyuma mwiko, haikuwa riziki yetu wananchi. Huu ni ujumbe ambao kidogo haujawa mzuri kwa mashabiki zake, kwani wengi walikuwa wanategemea kuona track list, yani nyimbo ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye album hiyo. Lakini pia tunafahamu timu ya Yanga haikuweza kufuzu kuendelea na michuano hiyo, na hivyo imetoka na kurudi nyumbani, wakati wapinzani wao Simba wakiendelea kupeperusha bendera vizuri na kuingia kwenye revu ya makundi. Sasa hii itakuwa ni kubwa zaidi kwa mashabiki wa Simba, lakini kwa mashabiki wa Yanga ndio hivyo tena, kama msanii huyu ambavyo amemalizia ya kwamba haikuwa riziki yetu wananchi. Kwa hiyo kama wewe ni mwananchi basi ndio hivyo, Harmonize kaisha kupoza machungu. Lakini huenda tukategemea kuisikia albamu hiyo hivi karibuni, manake mpaka ametangaza kuachia listi, ina maana na uhakika album tayari iko vizuri kwa ajili ya kuachiwa. Ni vile tu jambo halikuwa vizuri vile ambavyo alikuwa anategemea, na mwisho wa siku ameamua kusogeza mbele, lakini naamini si siku nyingi anaweza akaachia track list hii. Huyu ndio Harmonize bwana, Konde Boy aka Jeshi. Hebu niachie maoni yako hapo kupitia kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.